Mno. Tunaomba Mola aijalie taifa la Kenya tiba ipatikane. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alikuwa na wakati mgumu hii leo mbele ya kamati ya Seneti kuhusiana na mali ya umma wakati alipokuwa akielezea utumizi wa fedha katika kaunti yake. Mwanahabari wetu Irene Mwangi anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Huenda zaidi ya shilingi milioni 2 zilifujwa katika serikali ya kaunti ya Kisumu inayoongozwa na Gavana Anyang' Nyong'o. Hii ikidhihirika wazi kwani gavana wa kaunti hiyo alishindwa kuthibitisha matumizi ya pesa hizo alipofika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu na uwekezaji wa umma.
Thank you, Chairman. In the
Maafisa wa kaunti hiyo vilevile walionekana kutoelewa matumizi ya fedha katika kaunti hiyo, huku maseneta wakilalamika utendakazi duni wa maafisa wa kaunti hiyo.
Again in April, 20 million. Then 27 of April, another 60 million. So 60 million within 1 month, if it is not collusion. And this is a matter that in Kisumu is not laughable within the legal fraternity.
Mr. Chairman, you must understand that this pending bills thing was an ongoing revelation of things. And I didn't expect the court to insist on this, but so they did. But that's why we went further. But they between April, what? Between April and April, when is the date again? What's the date of the letter from the Attorney General?
Ilibainika kuwa kaunti hiyo ililipa kampuni moja ya sheria shilingi milioni 137 ili hali ilistahili kulipa kampuni hiyo shilingi milioni 6. Gavana Nyong'o akijitetea kwa kusema kuwa malipo haya yaliongezeka kupitia amri ya mahakama. Maseneta hata hivyo walilalamika kwa kudai kuwa ni sharti tume ya ufisadi nchini EACC kuchunguza swali hilo kwani huenda mali ya umma ilifujwa. Nyong'o pia alishindwa kuthibitisha matumizi ya shilingi milioni 5 zilizokusanywa kama malipo ya nyumba na shilingi milioni 2.5 ambazo Nyong'o na maafisa wake walisema zilitumika katika masuala ya usalama.
In ownership of those properties. So I think you should do more than what you have actually done so far.
Gavana wa Kisumu kwa upande wake alilalama kwa kudai kuwa mpango wa kutoa huduma ya afya bila malipo UHC ni mzigo mkubwa kwa kaunti yake. Anadai kuwa kaunti hiyo imepokea shilingi milioni 91 tu za kuendesha shughuli za kufanikisha mpango huo, huku serikali ya kitaifa ikinunua dawa za takriban shilingi milioni 2 na 40, rasilimali anazosema hazitoshelezi wala kufanikisha mpango huo. Irene Mwangi, KUTV.